Bali pia ni alama ya uhuru wa kiuchumi wa Tanzania na chachu ya maendeleo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani. Rais Dr. Samia amesema daraja la JPM Magufuli ni mkombozi mkubwa kwa wananchi waliokuwa wakikabiliwa na changamoto ya vivuko kwa miongo kadhaa, na sasa wamepata suluhu ya kudumu kwa usafirishaji wa watu, bidhaa na huduma. Daraja hilo kubwa lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi kilomita 1.66 limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 700, fedha ambazo ni za ndani, na ni daraja refu zaidi Afrika Mashariki na la sita kwa urefu barani Afrika. Rais Dr. Samia ameelezea ujenzi wa daraja hilo kama kielelezo cha uwezo wa taifa kupanga na kutekeleza miradi mikubwa kwa kutumia rasilimali zake, na ni hatua ya kujivunia kama nchi inayojitegemea. Vilevile Rais Dr. Samia ametoa rai kwa wananchi kulitunza daraja hilo na kulitumia kwa uangalifu kwa kuwa ni rasilimali kubwa ya taifa, huku akizielekeza wakala wa barabara Tanzania TANROADS na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha linafanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara na kuimarishwa ulinzi dhidi ya vitendo vya uharibifu.
Ndugu zangu, ujenzi wa daraja hili uliotumia bilioni 718 umegharimiwa kwa 100% na fedha zetu za ndani zinazotokana na kodi zetu. Daraja hili litakuwa alama ya nchi yetu na uthibitisho kwamba tumepiga hatua nyingine ya kuifanya Tanzania kuwa taifa kubwa kiuchumi. Vile vile ni ishara ya kuwa Tanzania sasa ina uwezo wa kupanga, kutekeleza na kufanikisha mipango mikubwa. Inafurahisha kuwa katika mradi huu 92% ya wafanyakazi walikuwa ni Watanzania, kwa maana ya wazawa wa taifa letu. Hakika hili daraja lilitokana na wazo la Watanzania wenyewe, lililogharimiwa na Watanzania wenyewe na lililojengwa kwa nguvu za Watanzania wenyewe. Hii ni fahari nyingine kubwa kwa nchi yetu, na bila shaka imekuwa fursa ya kukuza maarifa na ujuzi wa kutekeleza miradi mikubwa kama hii miongoni mwa Watanzania. Hongereni sana wote mliofanya kazi kwenye daraja hili. Ni matumaini yetu kwa ujuzi na uzoefu waliopata vijana wetu kwa kushiriki kikamilifu kwenye mradi huu ni faida kubwa kwao binafsi na taifa letu kwa ujumla.